Hujambo na karibu katika matangazo haya maalum ya mwisho wa mwaka. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Usiku huu tutamulika baadhi ya taarifa za kijamii kutoka maeneo yetu ya Afrika Mashariki ambazo zilitumwa na waandishi wetu mwaka huu wa 2015. Na tuanzie nchini Kenya ambapo tatizo la viungo vya binadamu kwa ajili ya masuala ya kitabibu ni kubwa, na si Kenya peke yake bali bara zima la Afrika. Watu hulazimika kwenda nje ya bara la Afrika kutafuta matibabu hayo ya viungo vya binadamu, lakini huduma hiyo imeanzishwa nchini Kenya. Changamoto ni kuwa kuna upungufu mkubwa na ukosefu mkubwa wa viungo vya binadamu, hasa kutokana na imani za kidini na mila na desturi. Mwandishi wetu Ann Soi mapema mwaka huu ametembelea hospitali moja ya macho jijini Nairobi kujionea hali ilivyo.
Cyrus Mbugua amekuwa akisubiri siku hii kwa hamu. Aliacha shule baada ya hali ya macho yake kudorora kiasi kwamba hangeweza kusoma.
Venye ilinizidi nikakuwa hata sioni, naona tu kama mita 1 kwa umbali. Ndio saa nikaona saa imeniletea shida kabisa, nikaacha shule ndio nikuje saa nitafute usaidizi nitibiwe nirudi shule saa nikiwa ni sawa.
Anatarajia kufanyiwa upasuaji wa jicho la kushoto. Atawekewa sehemu ya jicho iliyotolewa kutoka kwa Mkenya wa asili ya Kihindi ambaye alifariki.
One transplant, one cornea donor, African donor is needed.
Mfadhili mmoja wa asili ya Kiafrika anahitajika. Tukimpata huyo mmoja tu, nadhani kwamba wengine watapata motisha kuwasaidia wagonjwa.
And once we get one African donor, I think the rest of will be inspired.
Ndio maana Daktari Trivedi ana wagonjwa wengi wanaosubiri upasuaji. Anasema watu wengi hawajitolei kutoa sehemu zao za mwili wanapofariki kutokana na dini na pia itikadi za Kiafrika. Kifo katika jamii nyingi za Kiafrika ni suala ambalo limezingirwa na itikadi kali. Japo kuna wale ambao wameona umuhimu wa kutoa viungo vyao wanapofariki na jamaa zao kuhusika, basi mambo yanabadilika, na kwa wakati huo marehemu hawapo kutetea uamuzi wao. Profesa Ngure wa Mochofi ni mtaalamu wa masuala ya tabia. Anasema mabadiliko yanaweza kutokea.
Mtu anapoamini kitu hata yuko tayari kukubali kifo. So kubadilisha mawazo ya aina hiyo ndio chanzo cha mwanzo. Tukianzia kwamba watu wanaweza kuelezwa kwamba hivi ukimsaidia mtu apate figo zako kwa mfano, na hizo figo zitaweza kumsaidia mgonjwa mwingine, wewe umefariki lakini umemsaidia mwingine ambaye alikuwa karibu anafariki.
Okay, can you see the box? Yeah. Can you see something which is black on the box?
Umuhimu wa sehemu za mwili zinazotolewa kufaa wagonjwa ni wazi.
We will scroll up on that one, and then you will have to read each and every line.
Siku moja tu baada ya kufanyiwa upasuaji, Cyrus anaweza kutambua maandishi yaliyo mbali.
And can you see the lines?
Daktari wake anasema hivi karibuni ataweza kurudi shuleni.
Which way are they facing? Which side? Right side, left side, right side.
Kupona kwake bila shaka ni thibitisho kwamba hata katika mauti watu wanaweza kuwafaa wanaoishi. Lakini kwanza itikadi sharti zibadilike barani. Ann Soi, BBC, Nairobi.
Kwa miaka mingi Warundi wenye asili ya Oman wamekuwa wakipigania haki ya kurejeshwa katika nchi yao ya asili, yaani Oman. Hata hivyo, harakati zao zimekuwa zikigonga mwamba kila wanapojaribu kufanya hivyo. Mapema mwaka huu nilikwenda nchini Burundi, hususan jijini Bujumbura, kutizama harakati za Warundi hao wenye asili ya Oman zimefikia wapi. Waliwasili katika mwambao wa ziwa Tanganyika takriban miaka 200 iliyopita wakipitia Tanzania, lengo lao kusaka masoko mapya. Fursa ya biashara, hali nzuri ya hewa na watu wachangamfu kuliwafanya wakae muda mrefu zaidi kuliko walivyopanga, na wengine wengi kuamua kuhamia hapa kabisa.
Wameuana na watu wenyeji, na aghlabu watu wengi wazaliwa hapa, mama zao wana asili ya Kiafrika. Inaonyesha wazi, ushahidi tosha kuwa wao ni watu walikuwa wanapenda kuingiliana na wenyeji na kuwa pamoja na wenyeji.
Hata hivyo, kwa baadhi kuchanganyikana huko hakujafanikiwa. Licha ya kuzaliwa na kukulia hapa, hawajisikii kuwa wako nyumbani, na kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa wakifanya harakati za kutaka kurejea katika nchi yao ya asili.
Kwa hivyo ilikuwa na sisi, hiyo ni haki yetu, tumezaliwa tuko Oman, ni haki yetu na sisi tupewe haki kama vile wengine wa Oman.
Ingawa wameishi hapa kwa miaka mingi na wamekuwa wakijaribu kuhisi wako nyumbani, wanazungumza lugha ya hapa ambayo ni Kirundi, wanajihusisha na shughuli za kijamii na Warundi, lakini bado wanahisi hawako nyumbani.
Kila mara tunaitwa tuko wageni na tunaambiwa hata tukipita barabarani tuko wageni. Kwa hivyo tunajisikia tuko wageni hata kama tumezaliwa hapa. Inakuwa vigumu kuintegrate katika nchi.
Serikali hapa iko tayari kuwapa uraia, lakini wamekuwa wakikataa kufanya hivyo kila mara. Tatizo ni kwamba Oman haitaki kuwatambua kama raia wake. Tumejaribu kuwasiliana na serikali ya Oman lakini hatujapata majibu. Mamlaka za hapa pamoja na Umoja wa Mataifa wanasema wanafanya kila wawezalo kuhakikisha hawafikii kupewa hadhi ya raia wasio na taifa.
Lakini hawa watu wakingali ni watu tuko tunatafutana na njia ya kuwapatia suluhu ya mwisho au suluhu yenye inaweza kuwa ni shwari. Lakini kwa ngazi ya hivi hatuwezi tukasema hao watu ni watu hawana nchi, ni watu wenye bakingali munjia ya kutafutiwa suluhu yenye inaweza kuwa muhimu.
Bila vibali na vitambulisho maalum, watu hawa wanapata tabu kusafiri, hasa kwenda nje ya nchi. Na subira yao si kazi rahisi, lakini ndoto ya siku moja kurejea katika ardhi yao ndio inawapa matumaini kwa sasa. Jua huenda likawa chanzo kikuu cha nishati duniani ifikapo katikati ya karne hii. Hiyo ni tathmini iliyotolewa na wataalam waliokutana jijini Paris, Ufaransa mapema mwaka huu, na hivyo kutoa matumaini kwa watu nusu bilioni wanaoishi Afrika bila nishati ya umeme. Mwandishi wetu Robert Kiptoo mapema mwaka huu ametembelea kaskazini magharibi mwa Kenya katika eneo la Turkana kutizama nguvu ya nishati inawasaidiaje wakazi wa eneo hilo.
Jua ni kitu ambacho wengi huchukulia kama kitu cha kawaida. Nishati ya kutoa mwangaza katika makazi yetu, kutizama runinga, kusoma na kuandika. Haya yote yanawezekana tu kwa sababu ya jua.
Haya, hiyo.
Familia ya Lodio inaishi katika jimbo la Lodwar, kaskazini mwa Kenya, takriban kilomita 200 kutoka maeneo yenye mtandao wa nguvu za umeme. Na kifaa hiki cha kunasa miale ya jua na kuzalisha nishati kimebadilisha hali ya maisha yao.
Kwa sababu watoto wanapotoka shuleni na wako na kazi ya kufanya nyumbani, wanafanya vizuri, kuna sola wanasomea. Lakini zamani kama wakikuja na wako na homework, hawakuwa na kitu chochote ambacho wanaweza kusomea. Lakini saa hizi maisha imebadilika, imekuwa mzuri.
Wengi wanaamini kuwa bara la Afrika liko kwenye mwamko la kutumia nishati ya jua au sola, lakini katika kijiji hiki ndoto hiyo huenda ikachukua muda mrefu kutimia kutokana na gharama za juu za kuweka nishati hii ya jua au sola. Wataalamu wanaamini kuwa kufikia mwaka wa 2050 jua huenda ikawa chanzo kubwa zaidi ya kuzalisha nishati duniani. Katika kanda ya kusini mwa jangwa la Sahara, zaidi ya watu nusu bilioni hawana umeme na wanahitaji suluhisho. Licha ya mwamko huu kuchukua muda mrefu, kwa wengi nishati hii ndiyo njia ya pekee walionayo.
Hii ndogo ndio nimesema, hii ndogo inaitwa daylight. Inatumia tu kwa upande wa mwangaza kumulika kwa nyumba, na ni safi sana, inamulika vizuri sana, inasaidia sana. Naye hii unaweza tumia kuchaji simu na kumulika nyumba, kila kitu inafanya. Na pia ukiwa na redio yako ya makaa kama tatu hivi inatumia.
Endapo rasilimali hii ingetumiwa vyema, watu masikini duniani wangenufaika zaidi. Na kupitia kwa nishati hii ya jua, kijiji hiki kwa sasa kinapata maji safi kwa mara ya kwanza.
Tumefaidika na maji kwa sababu tunapata maji kwa urahisi. Sasa hakuna kiu ya maji sana kama hapo kitambo.
Wengi katika kijiji hiki kwa sasa wana sababu ya kutabasamu. Wanaweza kujua yale yanayoendelea duniani kwa sababu ya nishati hii ya jua. Robert Kiptoo, BBC, Lodwar, kaskazini mwa Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum ya mwisho wa mwaka. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa katikati ya jiji la London. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa zaidi kutoka kwa waandishi wetu ambazo zimejiri mwaka huu wa 2015. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na haya ni matangazo maalum ya mwisho wa mwaka. Na dhahabu, pete ya dhahabu pengine ni ishara ya mapenzi ya milele, lakini mara nyingine upatikanaji wa dhahabu hiyo huwa si katika njia za kupendeza kabisa. Tanzania ni mzalishaji wa nne wa dhahabu katika bara la Afrika, na wachimbaji wengi wa dhahabu hupitia maisha magumu sana, na mara nyingine hata watoto kuhusika katika ajira na kupata ujira mdogo sana. Lakini hali hiyo huenda sasa ikabadilika kutokana na mradi mpya wa Fairtrade ambapo dhahabu hununuliwa na kuuzwa nchini Uingereza. Mwandishi wetu Tulanana Bohela ametembelea machimbo ya dhahabu ya Tanzania.
Katika machimbo ya Geita, wafanyakazi hawa wanachekecha mchanga katika mgodi huu mdogo kujipatia kipato. Bila kuwa na vifaa vyovyote vya usalama, wako hatarini kukumbana na vitu hatarishi kila siku, lakini hawana jinsi. Lakini kilomita 1 kutoka hapa ni mgodi wa Nsangano. Mgodi huu unatarajiwa kuwa mgodi wa kwanza Tanzania kuuza dhahabu Uingereza chini ya mkataba wa Fair Trade. Mkataba huo unahakikisha ufuatiliaji wa vigezo vya afya na usalama katika mgodi. Wafanyakazi hapa wana matumaini kuwa makubaliano hayo yatawasaidia kupata malipo na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Kazi hii inakidhi mahitaji madogo madogo, mfano kuvaa nguo, chakula cha nyumbani, lakini haitoshelezi katika maisha kwamba kujimudu kwa baadaye, kwamba labda naweza nikawa inanisaidia kinani zaidi sana, hapana.
Baada ya harakati hizi zote, hii ni mfano wa bidhaa ambazo zinatoka kutoka migodi kama hii. Wakazi wa eneo hili lote wanategemea migodi kama hii katika kujikimu maishani. Wenyeji wa hapa wana matumaini na vigezo vya Fairtrade kumaliza umaskini. Lakini wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kuwa aina inaweza kuharibu utaratibu wa kiuchumi wa biashara za ndani.
Ni vizuri hawa wanunuzi wa kati hawa wadogo wakaingizwa wakawa sehemu ya mfumo. Kwa hiyo wakapewa elimu, wakaeleweshwa umuhimu wa wao kuwa sehemu ya mfumo, na wakawezeshwa kutambua kwamba wanapaswa kununua dhahabu ile ya viwango gani, iliyozalishwa kwa kutumia mifumo gani, na ili waweze kuwaridhisha wale wauzaji, na wawe wawazi kwamba bei tuliyopata ni hii, sehemu yenu kama wazalishaji ni hii, na sehemu ya sisi ambao ni wafanyabiashara kati ni hii.
Huu ni mpango pekee ambao unatarajiwa kunufaisha wachimbaji zaidi ya 200 katika zaidi moja, huku wengine wengi wataendelea kusota kwa maisha ambayo kabisa ya thamani ya wanachokichimba. Tulanana Bohela.
Waandishi wetu zilizojiri mwaka huu wa 2015. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum ya mwisho wa mwaka. Uko nami Salim Kikeke nikiwa katikati ya jiji la London. Na mwishoni kabisa mwa mwaka huu BBC iliandaa makala maalum ya kutizama chakula cha Kiafrika katika nchi za ughaibuni, hususan hapa London. Wapi utapata chakula kilicho na ladha ya nyumbani kabisa? Na katika chunguza chunguza yangu nilikutana na mgahawa mmoja hapa London ambapo unaweza kupata vyakula vya nyumbani. Karibu London, karibu BBC katika mgahawa wetu ambao tunapata chakula tatu katika Dira ya Dunia. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni heri ya mwaka mpya 2016.